Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Na kwa sababu RPC yuko hapa, IGP yuko hapa, na mtu wa TAKUKURU yuko hapa, mkawaonye watendaji wenu walioko Arusha wakafanye kazi nilizowatuma, wasifanye kazi ambazo sikuwatuma. Nao leo nilikuwa ni watoe RPC pamoja na mkuu wa TAKUKURU wa Arusha, lakini nimeona niwaonye hapa hapa. Nimeamua kuwasamehe, lakini sijawasamehe moja kwa moja. Wakifanya kosa lolote wataondoka. Nataka wakafanye kazi nilizowatuma, sio kazi wanazojituma wao. Najua mtawafikishia salamu. Nimejitahidi sana kuwasamehe kwa sababu haiwezekani ukawa umewatuma watu kwenda kufanya kazi za serikali, wanakwenda kufanya shughuli zao. Ninyi mnafahamu shughuli walizokuwa wanazifanya hasa katika kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo RC Arusha kawafikishie ujumbe, wafanye kazi walizotumwa kulingana na mamlaka yao, wasimamie sheria, wasimamie maadili yao. Na kwa Arusha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe ni jirani Monduli na Arusha unaifahamu vizuri, kasimamie migogoro ya pale. Kuna migogoro mingine ilikuwa inatengenezwa kwa makusudi. Nitoe mfano, palikuwa na mgogoro wa kanisa na shule. Pana maamuzi ambayo hayakuwa ya kweli, kwamba itafutwe eneo ili jiji likalipe compensation ya milioni 400 ili wapatiwe wale kwa ajili ya kujenga shule. Uamuzi ule nilishaumaliza zamani kwamba wakitaka eneo wajenge gorofa kwenye shule yao. Jiji haliwezi likaingia compensation ya kulipa kwa kutafuta maeneo mengine. Palikuwa na mgogoro pale kwa Waislamu msikiti, eneo lao ni mita za mraba 10,495 na eneo la road reserve la open space ni mita 4,165. Kuna kiongozi mmoja alikuwa na wahubiri ndugu zetu wa Waislamu. Nzuri, swala hili lilianza tangu enzi ya utawala wa Mwinyi. Mzee Mwinyi akakataa, likaletwa chini ya utawala wa Mkapa, Mzee Mkapa akakataa, likaletwa chini ya utawala wa Mzee Kikwete akajibu kwa maandishi mwaka 2011 akakataa. Sasa bado linarudishwa tu. Tukijenga element za kugawa open space, hata Azania Front wataomba open space iliyopo pale posta ya zamani. Kila mmoja ataanza kuomba open space. Hatutakuwa na open space katika majiji yetu. Kwa hiyo msimamo ni ule ule ambao uliwekwa na viongozi walionitangulia. Ila panapotokea shughuli, kwa mfano maulidi na kadhalika, ile open space inatumika bure, watu wanakaa pale wanaswali, lakini ilikuwa inatumika kwa ajili ya kukodishia magari yanayopaki pale. Lakini tatizo lile limeletelezwa na mkuu wa mkoa, anazungumza hivi huku, anazungumza hivi huku, lengo ni kuonekana kwamba yeye ni mzuri sana. Kila mmoja anatoa ahadi. Tusitoe ahadi ambazo haziwezekani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.